Yo, we're ready for it. Grammy Way, Viva Boy, East Africa, Tanzania. That's the main stage, boy.
Usiku wa kuamkia leo zimefanyika tuzo za Grammy, tuzo ambazo ni kubwa zaidi duniani za muziki, na tuliona jinsi ambavyo wasanii walivyokuwa wanapigana vikumbo ili kuweza kupata tuzo hizo. Tuliona wasanii kadhaa ambao waliweza kupata tuzo hizo, kuna JAYZ na kuna wengineo wengi. Nikirudi kwenye bara letu la Afrika, tumeona msanii Tyla kutokea nchini Afrika ya Kusini akiondoka na tuzo yake, japo kulikuwa kuna wasanii Afrika wengi ambao walikuwa wakigombania tuzo hizo. Kulikuwa kuna BURNA BOY, kulikuwa kuna Davido, lakini pia kulikuwa kuna wengineo, na wengi walikuwa wakidhania kuwa msanii BURNA BOY ataondoka na tuzo hata moja ya Grammy kwa sababu alikuwa kwenye vipengele kama vinne, lakini unfortunately hakuweza kuondoka na tuzo hata moja. The same thing kwa Davido, lakini pia na wasanii ambao walikuwa nao kwenye hicho kipengele nadhani walikuwa wazito sana. Sasa kwa Afrika tumetambulishwa vizuri, au tuzo imeweza kuja Afrika vizuri, naweza nikasema hivyo kwa sababu msanii Tyla ambaye ametoa hit song ya dunia, hapa anazungumzia Water. Yani Water is one of the biggest song kutoka Afrika. Yani Water imefanya vizuri na hata wazungu wenyewe wameelewa, lakini pia nikukumbusha hata msanii ASAP Rocky ameweza kuifanyia remix. Sasa hapo unaweza ukafahamu kuwa hiyo ni ngoma kubwa sana. So mrembo huyo ameweza kuondoka na tuzo hiyo ya Grammy akiwa na umri mdogo sana, miaka 22, kuondoka na tuzo ya Grammy wakati kuna wakongwe kwa kina BURNA BOY, wakina Davido na wengineo wana majina, lakini pia umri nao umeenda, wameangukia pua. Sasa nikirudi kwenye hapa Tanzania, nikirudi nyumbani Tanzania, mimi naamini asilimia 99 ya Watanzania tunatamani kuona msanii wetu kutoka hapa nyumbani Tanzania naye akiwa nominated kwenye tuzo za Grammy. As you know, tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana, tukiachana na hizi tuzo nyingine ndogo ndogo, tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana duniani, na ndio maana hata wasanii wa Marekani wanapozikosa waga wanalalamika. Mfano kama JAYZ jana tuliona alitupa kidongo pale mara baada ya kupokea tuzo ya Grammy. JAYZ alipokea tuzo, lakini baadaye akakumbushia na kama kuwatupia kijembe fulani hivi Grammy, kwa nini hawampi tuzo mke wake album bora, kwa sababu albamu yake au albamu zake zimekuwa zikifanya vizuri duniani, lakini hawajawahi kumpata tuzo moja, you understand? Kwa hapa narudi kwenye pointi yangu kwa tuzo za Grammy ni tuzo kubwa sana. Sasa imagine msanii wa Tanzania akapata tuzo ya Grammy. Eh? Unadhani jina letu litakuwa limetangazwa kiasi gani? Muziki wetu wa Bongo Flava utakuwa umetangazwa kwa kiasi gani? Lakini pia si vibaya kwa sababu nimeona sasa hivi wasanii wanajaribu kufanya vitu vikubwa kama video, wanashoot video kali, wanaangalia quality, wanaangalia location, lakini pia hata directors ambao wanawapa kazi zao wanataka kazi zao ziwe za ubora, yani wana invest in short. Kwa hiyo that is a good thing kwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Tunaamini mwaka 2024 25 tunaweza tukaingia kwenye vipengele vyovyote vya Grammy. Lakini pia nimeona Zuchu naye anasema lazima ataingia kwenye tuzo hizo, atakuwa nominated kwenye kipengele chochote cha tuzo za Grammy. Lakini pia kitu ambacho nimependa kwenye tuzo za mwaka huu kwa wasanii wetu wa Tanzania, nimeona RAYVANNY amefanya kitu kizuri sana. Unajua RAYVANNY usiku wa kuamkia leo naye alikuwa zake kwenye utoaji wa tuzo hizo za Grammy, na tuliona jinsi ambavyo alikuwa na vibe. Nilipenda alikaa mbele kabisa pale, kwa alikuwa anaona kila kitu. Mimi naweza nikasema kile ni moja kitu kikubwa sana kwa RAYVANNY, kwa sababu one thing cha kwanza ameenda kutafuta connection, lakini pia naamini pia ameenda kujifunza ni vitu gani wasanii wa Marekani wanafanya mpaka muziki wao unaweza kupenetrate sehemu nyinginezo zaidi, you understand? Lakini pia naamini RAYVANNY kuna kitu ameenda kukitafuta. Unajua kama hauna kitu usiogope kuwa na shobo. Shobo ni moja ya kitu muhimu sana kwa kijana ambaye anatafuta, kijana mpambanaji. Usiogope kumfata yule ambaye amekuzidi. So naamini hiki ambacho RAYVANNY anakifanya ni kwenda kufata kitu kwa wale ambao wamemzidi. Ameenda kuwashobokea ili mwisho wa siku akisha washobokea apate kitu kutoka kwao ili na yeye aweze kufaidika na kile kitu ambacho wao wamemzidi. Kwa hiyo RAYVANNY usiku wa kuamkia leo naye alikuwa kwenye tuzo hizo na aliweza kushuhudia kila kitu ambacho kili happen pale, lakini baadaye baada ya show kuisha nadhani akaanza kupiga picha na baadhi ya mastaa, na moja wa mastaa naweza nikasema ni star of course, yes, kwa sababu mwanae ni star, naye ni star, kwa sababu Yeye ni meneja wa mtoto wake. Hapa namzungumzia mama yake na Burna Boy. Yes, Rayvanny alipiga picha na mama Burna Boy, na as you know mama Burna Boy ndo meneja wa mtoto wake. Kwa hiyo you can see connection zinaanza kujengwa hapo, lakini pia Rayvanny aliandika kupitia Insta story yake na kusema kuwa hakutegemea kuwa hata mama naye anafahamu muziki wa Bongo, anafuatilia wasanii wa Tanzania. Kwa hiyo you can see there is something ambacho muziki wetu pia unafuatiliwa, japo watu wanafuatilia kwenye masikio, hawaonyeshi kuwa wanapenda kile kitu ambacho wanakisikiliza au kuposti kwenye Instagram kwa sababu tu labda ya uongozi na vitu vingine. Sasa Rayvanny amepiga picha na mamake na Burna Boy. Kwa hiyo you never know, maybe kuna maongezi yanaendelea behind kuhusiana na kazi, na maybe siku moja unaweza ukaona Rayvanny akiwa amemshirikisha Burna Boy. You understand? Kila kitu kinawezekana. Rayvanny mimi naamini ni mmoja wa wasanii wakali sana kutokea Afrika. Yani tuzunguke tuzunguke, Rayvanny is one of the good out best artist kutokea Afrika, lakini pia Tanzania. Lakini baadaye tukaona Rayvanny akiwa anajirekodi video akiwa na jamaa ambaye anaongoza kuwa na followers wengi huko TikTok. Hapa anamzungumzia Khaby Lame. Huyu jamaa ni mchekeshaji ambaye huwa kwenye video zake waga hatumii maneno mengi, yani anafanya vitu kwa vitendo. Kwa hiyo you can see ni kiasi gani connection zinatengenezwa. Unaweza kusema sasa Rayvanny anaenda kutafuta connection na mchekeshaji na kuaje. Unajua kwa sasa hivi Tanzania wachekeshaji wamekuwa wakitumiwa sana kwenye video za wasanii. Video ikitoka, msanii anamtumia mchekeshaji, anaifanyia kichekesho pale, inapostiwa video inaenda. Nadhani kwa Rayvanny pia kumtumia Khaby labda kwenye video zake baadaye kwenye promotion na nini, inaweza kaisaidia kupushi muziki wake. Lakini pia yote kwa yote, mimi nimependa kwa Rayvanny kujitoa na kwenda kwenye nchi ya Marekani, Los Angeles, kwenda kushuhudia tuzo hizo, lakini pia kwenda kutafuta connection, kwa sababu tunatamani miaka ijayo wasanii wetu wa Tanzania nao wawe nominated kwenye tuzo hizi kubwa za Grammy Awards. Bana, mimi naitwa nicktozy. Ningependa uniambie unatamani kumuona msanii gani mwaka huu au mwakani naye awepo kwenye tuzo za Grammy za huko nchini Marekani. Lakini pia what do you think about tuzo ambayo amepata Tyla kutoka Afrika ya Kusini? Nadhani alikuwa na deserve kwa sababu amepiga ngumi za uso magiant wa Afrika kina Burna Boy, kina Wizkid, kina Davido na vitu kama hivyo. What do you think? Alikuwa na deserve? Unatamani kumwona msanii gani wa muziki wa Bongo Flava akiwa kwenye tuzo za Grammy Award kwa nchini Marekani? Lakini pia unakubaliana na Master J kuwa hakuna msanii wa Bongo yoyote kati ya Diamond, Harmonize, Rayvanny, Nandy ambaye anaweza akafanya show kwenye uwanja wa O2 Arena wa kule Uingereza, kwa sababu ukizungumzia O2 Arena sasa na tuzo hizi za Grammy. Okay, dondosha comment yako hapo chini na utuambie chochote ambacho kinahusiana na hiki ambacho tumekizungumza hapa. Mimi naitwa nicktozy. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kunifollow tu kupitia page yangu ya Instagram, Facebook na Twitter ukiandika nicktozy. Lakini pia nikukumbushe PMBet ndo timu ya ushindi, kwa sababu huku ukibeti unajishindia magari, pikipiki na pesa taslimu. Imagine wapi wanaweza kukupa hivi vitu vyote. Okay, mimi nikushukuru, until next time, bye bye.